Waswahili wanasema kikiwa cha kwako ni kizuri zaidi, lakini cha mkopo ni mtihani kweli kweli. Tumesikia hapa kwa dakika chache sana amezungumza mwalimu Hans van der Pluijm kwamba watamkosa ONYANGO,HABIB na Habibu Kyombo. Hii ni kwa sababu ya wachezaji hao hapo kwa mkopo kwenye kikosi cha Singida, ama injury aliyopata ONYANGO kule katika mchezo wao dhidi ya AS Vita.
No, kwani kazungumza injury?
Nimeuliza tu kwenye mchezo wa AS Vita ONYANGO alipata injury na msemaji wa Singida alisema kapata injury.
Hajazungumza injury. Hivi anaitwa half man half iron. Joash Ucheng ONYANGO. Sidhani kama inaweza kuwa ni sababu ya kutoka eti kwamba akaumia tangu, kwani kaumia tangu tarehe 2, leo tarehe ngapi?
Kwa hiyo swala ni mpaka pale pale, mkopo mchezaji mkopo
Ya issue ni kwa sababu Joash ONYANGO yupo kwa mkopo, Singida kutokea Simba na Habibu Haji Kyombo yupo kwa mkopo kutoka Simba Sports. Kwa hiyo ni makubaliano, yani matakwa mkataba.
Simba kwenda
Bana huyu mchezaji wangu namleta. Siku tukutana mimi na nyie asicheze.
achezi.
Sasa hapana, ni makubaliano kimkataba.
Mbona wenzetu wanabonda tu Ulaya? Kwa hiyo manake unanipa silaha huko naihofia.
Mkikubaliana mcheze fresh.
Wewe si umejipanga ndio maana umeleta majembe.
Ni mikataba tu.
Swala ndio mkataba.
Kwa nini wewe ukubali?
Kwa nini wewe kwa nini ukawacha acheze? Kwa sababu wewe umeleta mpaka sasa hivi unasema kabisa namtoa Kalunduka hapa nampeleka kwa Eric Madevu akahudumie kule, kwa sababu nimemleta Peter Passion anajimudu kuliko Kalunduka.
Ndio.
Sasa niache mimi kule niendelee kufanya kazi yangu.
Sawa. Ndio. Lakini mimi nimekupa masharti yangu. Wewe si ndio umemtaka kwa mkopo? Mimi sijakupeleka. Yaani wewe ndio umemtaka kwa mkopo. Si ndio? Bana, mimi nakwambia masharti.
Sawa Peter, sawa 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 sawa.
Huyu namleta kwako lakini sitaki umtumie.
Katikati ya uwanja tumeona, tulikuwa Singida, tumeona mchezo wa Singida na AS Vita. Lakini baadaye tukangamua mchezo pale Tanga wa Singida dhidi ya Coastal Union ya Papa Mwinyi Zahera. Tukaitazama mechi ya Simba dhidi ya Power Dynamo ya pale nchini Zambia. Mchezo wa leo hii wa mashindano ya ndani, tunakwenda kutazama mchezo wa namna gani, Peter Passion?
Yeah, ni mechi nzuri kwa sababu makocha wote tumewasikiliza. Kila kocha anatamani kupata matokeo. Hiyo ni kitu cha kwanza kabisa, ndio kinaleta furaha na uzuri wa mechi hii kwamba Hansi anataka mchezo, Robertinho anataka mchezo, Gadiel Michael anataka mchezo, Shomari Kapombe anataka mchezo.
Anataka mchezo
Maanake inakupa picha kwamba kila mmoja wako ready kwa ajili ya mchezo huu. Kwa hiyo sisi binafsi tunaweza tukauzungumzia mchezo in general kwa timu zote mbili. Kwa mfano, ukimwangalia Simba Sports ana kikosi cha kutisha sana. Yaani ule ni uhalisia wa maisha ya kawaida. Katika mchezo wa Power Dynamo Simba walicheza katika level kubwa sana, lakini individual, sio kitimu. Individual.
visual,
Unaona vile walivyocheza wakapata matokeo. Wanakupa picha kwamba hata wakiamua kucheza mtu mmoja mmoja wanapata matokeo.
wanapata matokeo.
Tuliona mchezo wa Singida dhidi ya AS Vita tukiwa Singida wote. Bao la kwanza walilofungwa Singida Fountain Gate kabla hajachomoa bao moja na kuongeza bao jingine, ilikuwa ni weakness ya defensive. Nakumbuka wakati ule amecheza Abdulmajid Mangalo, amecheza na BMA Karno kama sijasahau. Yes, wamecheza watu wawili hapo. Lakini weakness ilikuwa ni kubwa. Kwenye kiungo alikuwepo Yusuf Kagoma kama unakumbuka vizuri. Sasa weakness ambazo zilitengenezwa pale, binafsi niliona kwamba okay, hawa kutana na timu ambayo ina press kwa hali ya juu kwenye la juu, maana yake ni kwamba wanakuwa ni wako open sana kufunguka. Kwa hiyo wanapaswa kuwa makini sana kwa kikosi cha Simba. Simba wamekuwa na wachezaji ambao wako direct. Kwa mfano Kibu Dennis yuko too direct katika eneo hilo. Wana watu kama wakina Saido Ntibazonkiza ambao ana aina mbili, yuko direct lakini yuko half direct, kwamba naweza nikaenda au nisiende. Wanachama ambaye hayuko direct, ni muongo sana katika eneo la final third. Wana mtu kama Kibu Dennis ambaye nimemtaja pia, wana mtu kama Luis Jose Miquissone ambaye anaweza kupa vitu vitatu ndani ya uwanja: kasi, utulivu, lakini na kufanya finalizing. Hana uwezo, hajawa na ile flexibility ya moja kwa moja kutokana na muda mrefu hajafanya mazoezi na kukaa kwenye timu kwa muda mrefu, lakini kuna kitu nakionyesha kwamba ninaweza nikatouch nika open space, na zile ni moja kati ya kitu ambacho ni cha hatari sana. Mchezaji ambaye anaweza kukaa kwenye shimo akatengeneza triangle akaomba mpira kama tena kwenye triangle nyingine, maana yake anakuchosha wewe mlinzi ambaye unamkaba yeye kwamba nilikuwa hapa ndio tena hapa, nikitoka hapa utanifuata hapa. Yale mashimo ambayo anatoka mchezaji napaswa umfuate kwa kila hatua. Ukimiss kidogo amereceive mpira ameshapiga.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba wako nacho, wanapaswa kuwa makini sana Singida Fountain Gate, lakini wajue kwamba asilimia kubwa ya wachezaji wa Simba Sports wana futi 6 kwenda juu. John Raphael Bocco futi 6, Fabrice Luamba Ngoma futi 6 inchi 2, Kennedy Wilson Juma futi 6, akimwangalia Inonga Baka Varane futi 6, Sadio Kanouté na futi 6. Kwa nini nawataja hawa wachezaji? Ukiangalia kwenye mechi ya Power Dynamo na Simba, bao linafungwa na Fabrice Ngoma kona. Yaani hakuna mtu ambaye amejishughulisha kwenye kuruka. Si kwa sababu hawataki kuruka, lakini kimo cha mchezaji kama Fabrice Ngoma ni kirefu sana kwenda juu.
Vimo.
Kwa hiyo ukimpiga mpira ambao ni wa juu, anaweza kuwa kuwin. Kama sio yeye basi atawin John Bocco. Kama sio atawin na Sadio Kanouté. Kwa wana faida ya kuwa na vimo. Kwa Singida wana vitu vingi vya kufanya, na kama hujafanyia mazoezi hili jambo linaweza likawadhuru leo katika mchezo dhidi ya Simba Sports. Na Simba wana aina zote za mpira, wanapiga pasi sasa hivi, wanaweza ku open kasi kwa mpira kwa kasi eneo la juu, wanaweza ku smash mipira ya juu, wakazile chopping pasi, diagonal passes, sideways zinaonekana zinaweza kufanya vizuri sana. So kwa binafsi yangu mimi nafikiri Hansi ana kazi kubwa ya kufanya kwenye mchezo wa leo dhidi ya Simba kwa sababu ya aina tofauti tofauti za mechi. Na faida kubwa zaidi kwa Simba, Robertinho ameongezewa wachezaji ambao wana quality kubwa. Kwa anachokifanya anaendeleza pale ambapo alipoishia.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa namna hiyo unampa nafasi kubwa sana leo hiyo Robertinho kuondoka na matokeo.
Itanishangaza sana kama Robertinho hatofuzu kwenda fainali.
Naam, itamshangaza sana Peter Passion kama Robertinho atashindwa kufuzu kwenda fainali, na tukatazama fainali ya watani wa jadi pale mkoani Tanga katika uwanja wa Mkwakwani.